Mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri tunakukaribisha. Barikiwe, neema ya Bwana ikae juu yako tunapoenda kushiriki hili neno. Bwana akubariki. Barikiwe sana. Umekuwa wa manufaa katika vipindi zetu, umekuwa wa support kubwa katika vipindi hivi vyetu. Kwa hivyo nakukaribisha wakati mwingine ili tupate kushiriki neno la leo, ili tupate kubarikiwa pamoja na Bwana akubariki. Neno la leo ningependa tushiriki kutoka kwa kitabu cha Wakolosai, na neno lenyewe linatufundisha venye tunafaa kuwa na mavazi ambayo tunayofaa kuvalia tukiwa katika huduma ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una mavazi yake. Mavazi yake yanajulikana. Kwa hivyo mpendwa, tujiandae kwa kupokea huu ujumbe wa kuvalia mavazi ya ufalme wa Mungu. Na tusome Wakolosai 3, kifungu chake ni cha 12. Inasema, basi kama waliochaguliwa wa Mungu. Nirudie. Basi kama waliochaguliwa wa Mungu, watakatifu na wapendwa, jivikeni upendo mwoloro, wenye huruma, fadhili, unyenyekevu, upole na subira. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuombe mpendwa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua, maana umekuwa mwaminifu. Tazama Bwana, siku ya leo umetupa neema ya kushiriki hili neno ya kujivalia mavazi ambayo wewe umeyatenga juu ya watu wako. Neema yako Bwana ituongoze kwa kila jambo, ili Bwana tupate kuelewa hili neno kwa ufasaha. Asante Kristu kwa sababu ulitutenga tangu hapo awali. Na tazama tunaenda kushiriki, Mungu wetu utuneemeze ili tupate kuelewa hili neno. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba tumeambiwa kwamba tuvalie mavazi ya Mungu yapo. Mavazi ya Mungu, tuvalie upendo, fadhili na unyenyekevu. Kwa hivyo mpendwa, kuna mavazi ambayo Mungu angependa sisi tujivalie ili kwamba tuendelee kumpendeza Mungu wetu. Kwa hivyo mpendwa, jiandae ili kupokea huu ujumbe kwa njia ya ufasaha na ya kipekee ili kwamba tupate kuelewa kuvalia hili vazi ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, mavazi hayo hayatokani kwingine. Mavazi hayo yanatokana na kujivika haya maneno tumeyasoma. Upendo ambao ni Mwoloro na wa huruma, fadhili, unyenyekevu na upole, kwamba ukiwa na hivyo vyote, kwamba utakuwa umevalia mavazi ambayo yanatokana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayako mahali popote. Mapenzi ya Mungu na mavazi yake yapo katika haya maneno ambayo alimpa mtumishi wake Paulo kutueleza sisi waaminiao. Kwa hivyo mpendwa, tukiwa katika kusanyiko la Mungu wetu, tuhakikishe kwamba tumevalia hayo maneno, hizo hisia, kwamba ili tupate kukubalika machoni pa Mungu wetu. Hata mtumishi wake Solomon aliandika haya maneno, aliandika chini kwa kusema kwamba tunapoenda nyumba ya Bwana kwamba tujiangalie vizuri. Na haya ameyasema katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 5 mstari wake ni wa kwanza, na tusome. Inasema, uwe mwangalifu wakati wowote unapoenda katika nyumba ya Mungu wa kweli. Ni afadhali ukaribie ili kusikiliza badala ya kutoa dhabihu kama waliofanya wapumbavu. Kwa maana hawajui kwamba jambo wanalolifanya ni baya. Kwamba tunapoenda mbele za Mungu tujihakikishe kwamba tumejiweka hali iliyo sahihi mbele za Mungu. Tusiwe tukienda mbele za Mungu kama wajinga, wapumbavu tu. Tujichunguze, tujiangalie, tuchunguze maneno na mienendo yetu, kwamba tunapokuwa mbele za Mungu, hayo ndiyo maneno anayoiangalia. Kwamba ni vizuri tuelewe ufalme wa Mungu unakaa katika hawa watu tunaishi nao, kwamba Mungu anataka tujenge ufalme wake katika hawa watu. Kwa hivyo mpendwa, tusiwe wa kukaa na kutembea kwa menendo kama wajinga. Tuishi tuwe werevu. Yesu alisema tuwe werevu kama njiwa, wapole kama njiwa, lakini werevu kama nyoka. So wapendwa, na wasihi katika jina la Yesu, tuvalie haya mavazi tumeambiwa. Haya mavazi ndiyo Mungu anataka. Haya mavazi ndiyo yanayomfanya Mungu kukupenda wewe. Haya mavazi ndiyo yatamfanya Mungu kuvutiwa katika maisha yako. Hakuna jinsi tutampendeza Mungu tusipo tafuta kuwa na haya mavazi. Haya mavazi yana umuhimu wake mbele za Mungu. Kwa hivyo mpendwa, tusiwe tukifanya vitu kwa kubahatisha. Tumtafute Mungu kwa njia zote. Tumtafute Mungu Tukiwa tumevalia haya mavazi. Kwa hivyo tutafute kumpendeza Mungu kwa njia zote, ili kwamba atakapo kuwa anarudi tuwe tumevalia hayo mavazi. Maana mpendwa, bila haya mavazi hatuwezi kumpendeza Mungu. Tazama, kuna viumbe wane wako walionekana kusimama katika kile kiti cha enzi. Wale viumbe walikuwa wamevalia, kuna mavazi ambao walikuwa wamevalia. Ningetaka mpendwa tusome tuone ni mavazi gani walikuwa nao, walikuwa haje, walikuwa wamevalia nini? Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 8, nayo inasema kuhusu wale viumbe hai wanne, kila mmoja wao alikuwa na mapawa sita. Walikuwa na macho kila mahali pande zote na chini yao. Na mchana na usiku wanaendelea kusema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Yehova Mungu mweza yote, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Kwamba wale viumbe wanne waliweza kuwa mbele ya kile kiti cha enzi, na walikuwa kila mmoja wao alikuwa na mapawa sita. Tunaambiwa kwamba katika haya mapawa sita, kila upande, katika kila pawa kulikuwa na macho. Inamaanisha nini? Kwamba katika mili yetu tunafaa kuvalia pawa, mapawa ambayo yana maana yake. Tutajifundisha siku nyingine kuhusu mapawa yaliyoko katika wale viumbe wane wanaokaa mbele ya kile kiti cha enzi. Kwa hivyo mpendwa, kwamba katika mapawa yao kulikuwa na macho juu na chini. Kwa hivyo mpendwa, kwamba utakapovalia ili vazi ambalo tumesema, vazi ambalo ni la upendo, vazi ambalo ni la unyenyekevu, subira, kwamba Mungu ataweza kuweka macho yake katika yale mavazi yetu tutakuwa tumeyavalia, ambayo ni ule unyenyekevu, upendo na subira. Macho ya Mungu yatakuwa katika yale mavazi tutakuwa tumeyavaa. Tutakuja kujifundisha mpendwa kuhusu haya maneno ni ya undani, na kadiri tunapoendelea, tutakapoendelea tutajifundisha mengi kuhusu haya maneno. Haya maneno yana undani wake, kwamba tungefaa tuijue, tumwelewe huyu Mungu Anachokimaanisha katika maisha yetu, kwamba takapovalia haya mavazi tujivalie, kwamba tutaweza kukua na kuendelea kuwa na nguvu ya kuona mambo makuu ambayo Mungu amekusudia sisi kuyajua. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akubariki, akuneemeshe, akupe nguvu ya kutambua na kujua hili neno kwa undani, ili kwamba tupate kukua na kujengana. Natumaini kwamba ndugu mpendwa, uko na nia nzuri ya kujengeka ili kwamba nawe upate kujenga wanaotaka kukua katika ufalme. Ubarikiwe na ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikuwe juu yako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu umeongea na mtumishi wako kwa watu wako. Asante Bwana kwa sababu una makusudi mazuri, umetunenea kwamba tuvalie mavazi ambayo yanakupendeza, mavazi ambayo ni ya upendo, unyenyekevu na subira. Asante Bwana. Mbariki mpendwa katika kazi zake anazozifanya, katika msikilizaji wake, muongeze nguvu ya kusikia maneno ya ndani kuhusu hili neno. Mungu wetu, tunakupea sifa, maana wewe ndio nguvu yetu na tumaini la kila mmoja wetu. Asante Bwana. Mbariki mtazamaji, mbariki msikizaji, kwa sababu wewe ndio umemneemesha kupata hii neno ya leo. Barikiwe Bwana, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aishie milele. Amen.